Ashachoka. Unasikiza tu majibu zenye wanakupea ukiuliza swali ya inakaa ni kama unauliza na kiburi. Mtu amekuja lakini huyo mama ni kama huyo mama ashachoka. Yaani ndiye kwa nini anafunika dustbin? Imebidi sasa amewauliza kati ya mimi na dustbin nani alipata mwingine? Kati ya huyo mama na dustbin tunataka kujua dustbin pia ikiulizwa inasema aje juu. Mama mwenyewe ashasema ni kama dustbin ilimpata hapo. So hebu tumtufanyie uchunguzi juu sasa tunashangaa hizo ni mawishi kati ya dustbin na huo mama. Hata we mu
Hii ni yake kweli, unafunika dustbin hata hatuwezi nini?
Sasa dustbin na mimi nani amekuta mwingine?
Eh?
Mimi na dustbin nani amekuta mwingine?
Eh, unaniuliza wewe na dustbin nani amekuta mwingine? Wacha nikuongeleshe basi. Wacha nikuongeleze. Wacha nikuongeleshe. Na nataka nikusaidie. Long term solution. Kwa heshima. Hii dustbin tumeweka hapo ni wananchi wa Nairobi wanafaa kutumia, haufai kuifunika. Hiyo ni ya kwanza. La pili, hapa ni walkway, unafaa muende back lane, of which nataka niongee na mtu wa trade akuja kusaidia uende kwa back lane.
Ah, hiyo ni sawa, nimekusikia. Tangu
Yaani mimi ni support illegality in the name kwamba wewe unatafuta ndio, but do we support an illegality?
Hapana, usisupport, ni mbaya. Hapana, ni mbaya. So nitaondoka.
You are not in the first time, in the first place, you are not supposed to be here. In the first place, you are not supposed to be on the walkway. Hao hawkers wote nataka kuambia watoke, kwenda huko chini, watoke, including you.
Asante.
Sawa?
Tutaondoka.
Naomba muondoke kwa heshima.
Eh, tutaondoka.
Sawa? Na sitaki ionekane kwamba tunawadhulumu kwa sababu wengi wanasema ati we are harassing hawkers. Me, I'm not harassing you. Sasa nikueleze. Nataka unipate kwa heshima.
Eh, nimekupata.
Hapa hufai kuwa hapa.
Siwezaki kuongea sana.
Eh.
Nimesikia hiyo inatosha. Siwezaki kuongea kwa
Sasa sawa, mtoke. Nataka kuambia wenye wanaangalia trade wakuje hapa mwa nini. Ya kwanza dustbin, alafu utasaidiwa.
Nitasongea.
Eh, songa, tumeweka dustbin hapa watu wapate.
Usituharibie jina ukijaribu kutengeneza
Kwa sababu nyinyi ndio mnaharibu town. Si, wacha nikwambie, stop seeking sympathy.
Sawa sawa.
In fact, you are not supposed to be here in the first place. Ah, ah.
Nitaondoka, sawa.
Sawa. Na nitaweka TikTok mpaka ile siku mtatoka.
Eh, watu sasa.
Eh.
Hata nitajulikana.
Unajua hawa watu wana seek sympathy. They normally seek sympathy. Ukiangalia hapa, huyu ni mtu amefunga njia. Walkway mahali watu wanafaa kupita, watu wanafinyana hapa.
Jina yangu wewe.
You see, amefunga walkway. Tumeweka dustbin, bado amefunika hiyo dustbin. Kwa hivyo nataka wananchi wa Nairobi mnapotembea town, kabla mwanze kusympathize nao watu ambao wanafunga njia, na nyinyi pia msinunue hapa. Tuanza kushika wale wananunua kutoka kwa hawkers wenye wako kwa illegal places. Tukipata mtu ananunua kwa hawker, huyo ndiye atashikwa sasa, kwa sababu tukishika wale wananunua itapunguza hawkers kuwa kwa walkway. Yeah, waondoke. Ah, unajua watu wana seek sympathy. They normally seek sympathy. Wanafunga duka za watu. Eh. Niaje?
Bana, kaka wa Kenya wamechoka. Yaani Kenya sio nchi bro.
Why? This is a beautiful country.
Afisa wa serikali ya kaunti ya Nairobi katika harakati ya kufanya kazi yake anapata majibu kama haya.
Ndio.
Msikizaji, Geofrey Mosiria ambaye ni CO Nairobi County, Fisa CEC Nairobi County Environment pale, alikuwa anatembea Kanairo kuhakikisha kwamba kuangalia, je, dustbin zake ziko sawa?
No, CEC. Environment. Ndio.
Kwa sababu katika effort yake kuhakikisha kwamba Nairobi County inaregesha the glory ambayo imepotea, maanake zile signboard zote mwanangu siku hizi haziko.
Ndio.
Nairobi inapendeza sasa.
Mm. Sana.
Nairobi ni safi bro, you know? So kuna mama mmoja mchuuzi anaulizwa na Geofrey Mosiria, kwa nini umeziba dustbin?
Ndio. In fact, Mosiria sio CEC wa environment.
Naam,
CEC wa environment ni Maureen.
naam,
Mosiria is Chief Environment Officer.
ndio nasema CO,
CEO, yes.
Chief Environment Officer.
Correct.
E bwana, Sikiza conversation kati ya Mosiria na huyu mchuuzi ambaye ni mama. Yani Kenya is not a country. Hatumsikii.
Unafunika dustbin hata hatuwezi nini?
Sasa dustbin na mimi nani amekuta mwingine?
Eh?
Mimi na dustbin nani amekuta mwingine?
Eh, unaniuliza wewe na dustbin nani amekuta mwingine? Wacha nikuongeleshe basi. Wacha nikuongeleze. Wacha nikuongeleshe. Na nataka nikusaidie. Long term solution. Kwa heshima. Hii dustbin tumeweka hapo ni wananchi wa Nairobi wanafaa kutumia, haufai kuifunika. Hiyo ni ya kwanza. La pili,
Mama anauliza Mosiria,
Kati ya dustbin na mimi.
nani amekuta mwingine hapa? Guys.
Hey. Hey, we need a solution for this country, especially Nairobi County. Ah, tunahitaji suluhu.
Yaani kiufupi mama anasema dustbin imenipata hapa. Kwa nini mmeiweka kwa biashara yangu? Si mungeitafutia tu mahali kwengine Ikae huko mahali safe ambayo wana Nairobi watakuwa na access ya kwenda kutupa taka.
ikae huko. Naam.
Hawa Kenya wamechoka. Niliona pia Mosiria akiongelesha akina mama wengine.
Naam.
Ndugu yangu, hao kina mama waliongea sana.
Walisemaje?
Walimwambia hata huyu mtoto unaona huyu ni wa county government of Nairobi. Baba yake ako na wewe hapo City Hall. Nikakaa nikasema, ai,
Yaani hawaogopi.
Hii kazi kumbe ni ngumu hivi.
Tukipata mtu ananunua kwa hawker, huyo ndiye atashikwa sasa. Hii ni yake kweli, unafunika dustbin hata hatuwezi nini?
Sasa dustbin na mimi nani amekuta mwingine?
Eh?
Mimi na dustbin nani amekuta mwingine?
Eh, unaniuliza wewe na dustbin nani amekuta mwingine? Wacha nikuongeleshe basi. Wacha nikuongeleze. Wacha nikuongeleshe. Na nataka nikusaidie. Long term solution. Kwa heshima. Hii dustbin tumeweka hapo ni wananchi wa Nairobi wanafaa kutumia, haufai kuifunika. Hiyo ni ya kwanza. La pili, hapa ni walkway, unafaa muende back lane, of which nataka niongee na mtu wa trade akuja kusaidia uende kwa back lane.
Ah, hiyo ni sawa, nimekusikia. Tangu
Yaani mimi ni support illegality.
Hapana.
Uta ndio, but do we support an illegality?
So
You are not in the first time, in the first place, you are not supposed to be here. In the first place, you are not supposed to be on the walkway. Hao hawkers wote nataka kuambia watoke, kwenda huko chini, watoke, including you.
Eh, asante.
Sawa?
Tutaondoka.
Naomba muondoke kwa heshima.
Eh, tutaondoka.
Sawa. Na sitaki ionekane kwamba tunawadhulumu kwa sababu wengi wanasema ati we are harassing hawkers. Me, I'm not harassing you. Sasa nikueleze. Nataka unipate kwa heshima.
Eh, nimekupata.
Hapa hufai kuwa hapa.
Siwezi kuongea sana. Nimesikia hiyo inatosha. Siwezi
Sasa sawa, mtoke. Nataka kuambia wenye wanaangalia trade wakuje hapa mwa nini. Kwanza dustbin, alafu utasaidiwa. Eh, songa, tumeweka dustbin hapa watu wapate, kwa sababu nyinyi ndio mnaharibu town. Si, wacha nikwambie, stop seeking sympathy.
Sawa sawa.
In fact, you are not supposed to be here in the first place. Ah, ah.
Nitaondoka, sawa.
Sawa. Na nitaweka TikTok mpaka ile siku mtatoka.
Eh, watuweke.
Eh.
Hata itajulikana.
Unajua hawa watu wana seek sympathy. They normally seek sympathy. Ukiangalia hapa, huyu ni mtu amefunga njia. Walkway mahali watu wanafaa kupita, watu wanafinyana hapa. You see, amefunga walkway. Tumeweka dustbin, bado amefunika hiyo dustbin. Kwa hivyo nataka wananchi wa Nairobi mnapotembea town, kabla mwanze kusympathize na hao watu ambao wanafunga njia, na nyinyi pia msinunue hapa. Tuanza kushika wale wananunua kutoka kwa hawkers wenye wako kwa illegal places. Tukipata mtu ananunua kwa hawker, huyo ndiye atashikwa sasa, kwa sababu tukishika wale wananunua itapunguza hawkers kuwa kwa walkway. Yeah, waondoke. Ah, unajua watu wana seek sympathy. They normally seek sympathy. Wanafunga duka za watu. Eh. Niaje?